Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amelaani uvamizi uliotekelezwa na waandamanaji dhidi ya shamba la familia ya aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta hiyo jana. Watu wasiojulikana walivamia shamba hilo lililoko viungani mwa mji mkuu Nairobi na kuiba mamia ya mifugo, miti na kuteketeza shamba hilo jana usiku. Tukio hilo ambalo limekisiwa kuhusiana na uamuzi wa Bwana Kenyatta wa kumuunga mkono Bwana Odinga ambaye ameitisha maandamano kushinikiza serikali ya Kenya kupunguza gharama ya maisha na pia kutekeleza mageuzi katika mfumo wa uchaguzi. Idara ya polisi nchini Kenya haijatoa tamko lolote kuhusiana na uvamizi huo. Mtu mmoja aliyeuawa hiyo jana na magari kadhaa kuporwa na nyumba kadhaa kuteketezwa katika mtaa wa Kibera.
Tulikuwa tumepeleka barua kwa polisi kwa shauri ya kwamba sisi tutafanya maandamano ya kiamani. Leo alfajiri ikatuma polisi katika vitongoji, hata wale ambao walikuwa hawataki kwenda kwa maandamano, walikuwa wanataka kwenda kazini, hawakuweza kwenda kazini, walizuiliwa. Tumesema tuko na masharti. Sharti ya kwanza, Bwana Ruto kukubali kuketi chini na sisi tuongee juu ya mambo ya hali ya maisha ya wananchi wa Kenya. Pili ni mambo ya haki ya uchaguzi. Ingine ni kuunda upya kwa tume ya uchaguzi.